Haleluya, mtu wa Mungu. Nielezee kwa lugha nyingine. Unajua tunatafuta pesa ama tunafanya kazi tupate pesa ili tupate nafasi zaidi ya kumwabudu Mungu, tupate uhuru zaidi wa kumwabudu Mungu kwa namna ambayo hatutaombaomba kwa watu. Lakini pesa hiyo hiyo huwa ina uwezo wa kugeuka na kuanza kusema, sasa nikienda kanisani, nikienda kumwabudu Mungu nitapoteza pesa. Wakati kiujumla kumcha Bwana ndio chanzo cha mafanikio yoyote. Na mara kadhaa wanasema, kwa sababu huwa sauti hii inakuwaga kubwa sana kwenye masikio ya waliojaa dunia moyoni na kwenye akili. Sauti inakuwaga kubwa, ikifika mahala mnakwenda, mnatakiwa mwende kuabudu kwa muda mrefu, huwa sauti ya ni hasara, ni ujinga, tunapata hasara, tunapoteza muda, inakuwa kubwa, bila kujua kwamba mpaka tumepata akili ya biashara, akili ya kazi, ibada ndizo zilizofanya, ndizo zilizohusika. Kiujumla, kuna kuicha dini, kuna kumcha Mungu. Daudi anasema, nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele. Kwa namna ambayo sisi tunaabudu, tuna uhakika ni vigumu sana mtu kushiriki ibada za kikosi kazi na kutokuwa na uwezo kifedha. Ila hata hizo pesa tukizipata huwa hatuoni ajabu kuzitapanya, kuzipoteza na kupata hasara kwa ajili ya ibada. Na nikujulishe tu popote ulipo kwamba hii sauti utaisikia sana kuelekea kwenye kongamano la kifamilia ambalo ni la kula raha, kongamano la kula raha, kongamano la kusikia watu walivyosikia fundisho, walienda kufanya nini, kilitokea nini, walijisikia nini, kongamano la vicheko. Yaani kama hujai kucheka kutoka moyoni ama unachekaga mara chache chache, basi kwenye kongamano hili utakuja ucheke na ufurahi, kwa sababu ni kongamano la kusikia jinsi watu walivyo na raha, jinsi watu walivyoponywa, walivyotoka kwenye ugonjwa jumla, sio ile kutoka kwenye ugonjwa wa kutokea kanisani na kuangushwa na mapepo. Nilikuwa namsikiliza kijana mmoja Ananias Edgar anasema, wewe ushawahi kuona wapi matajiri wanaanguka na mapepo? Shangaa sana nguvu ya manabii na mitume wa sasa hivi inayoangusha, inaangusha maskini, mapepo yako kwa watu maskini tu. Hiyo ndio kuonyesha kwamba miujiza inayoonekana kwa asilimia kubwa ni magumashi, ni magumashi, kwa sababu shetani ni mwingi sana kwa wasomi sana na matajiri sana. Lakini unakuta tu vibinti ambavyo kimevaa kisuruali ndio kinaanguka, kwa sababu huyo tayari huyo hata usipomwangusha ile suruali tu aliyovaa na kimini alichovaa, lile ni pepo, lile ni pepo, pepo la zinaa, pepo la ukahaba. Unasubiri mpaka ukamwangushe. Lakini tajiri, kwa nini wanaenda kwa wasomi kwenye ofisi kubwa hawaangushi mapepo? Magumashi. Lakini kuna kule kupona ambako hauponi kwa kuangushwa kanisani. Unapona siku nyingi, unajiona kabisa huu ulikuwa ni ugonjwa, ulikuwa ni ugonjwa wangu, tumbo hili, kichwa hiki, meno haya, macho haya, alafu siku nyingi mzima. Lakini pia unaweza, kuna kicheko ambacho tutaenda kucheka kwenye kongamano hili, tunaenda kucheka kuona watu ambao uchafu kwao ilikuwa ni sehemu ya maisha yao, uchafu na Kula kwa shida, kula vitu dhaifu, kuishi kwa shida, ilikuwa ni mapito kuelekea mbinguni. Lakini sasa tunakwenda, unaona kila mtu anasema ubora mahali fulani, ubora mahali fulani, ubora. Hata kama hatujapata utajiri, na ukumbuka hatufukuzi utajiri, tunafukuzia raha. Sababu raha, uzima wa mtu na raha ya mtu haiko katika wingi wa mali, iko katika Mungu aliyeanzisha maisha kwa watu. Mungu aliyeanzisha maisha kwa watu. Mungu ndiye aliyeanzisha maisha kwa watu. Hivyo popote pale ulipo mtu wa Mungu, nikemee hii sauti ya hasara. Kuna watu ambao tulikuwa nao hapa mwanzo, kijana fulani alikuwa Mbalizi hapa, wakasongana kwa sababu ya waliokuwa pamoja na yule kijana walikuwa wanataka wamtoe mikononi mwangu, mikononi mwa Kikosi Kazi, kwa sababu ulikuwa ndo usalama, ndo maficho ya kweli. Lakini kwa sababu walikuwa na malengo fulani, Mbalizi hapo akawa anasema kwamba ni mbali kwenda kwenye makongamano, tunatumia gharama kubwa na kupoteza muda mwingi, tunaingia hasara kwa vingi. Ujue ni moyo wako kuwa mbali na Mungu ndio unaweza kukufanya ujihisi hasara. Baba zetu na ndugu zetu na watu wengi mpaka leo wanakwenda milimani, wanakaa miezi kadhaa, wanamtafuta Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa. Wewe ni nani ambaye wiki moja, wiki mbili, siku 12, siku 10 za kukaa mezani, kula na kunywa vya kiroho na kimwili, kunenepa sura na roho, baraka kubwa inayopita kwenda kufunga siku 40 mlimani. Hiyo ndio nakwambia, hiki kitakachokuwepo hapa ni baraka kubwa zaidi ya kwenda, utaponywa, unasaidika zaidi ya mfungo wa siku 80 mlimani. Alafu hiyo nayo nitakuwa busy, tafuta kila njia, omba ruhusa, kila njia omba ruhusa. Na kwa wewe unayesema sina nauli, sina nauli, sina pesa kwa ajili ya mchango, sina pesa kwa ajili ya mchango wa chakula, mimi nadhani wewe hata sio mfuatiliaji wa mafundisho ya Kikosi Kazi, kwa sababu Kikosi Kazi kutokuwa na hela ni kosa la kukutosha kukufukuza. Sisi kuwa na hela lazima. Kwa nini usiwe na hela? Kwa nini usiwe na hela? Tunahamasisha ufanye sana kazi, uwe makini kwenye matumizi. Kanisani hakuna michango. Mwaka mzima unaweza usisikie mchango wowote. Njoo kwenye kongamano hilo, hausikii mchango wowote tangu tunaanza mpaka tunamaliza. Ibada zetu hazina mamichango. Wewe usiwe na hela. Wewe usiwe na hela kwa nini wewe? Usiwe na hela kwa nini? Basi una ajenda yako. Tunahimiza ufanye kazi, upige kazi kweli kweli. Karundi konyoka, kazi zinafanywa. Kazi zinafanywa kwa gharama yoyote. Alafu usiwe na matumizi, tuna limit matumizi, lazima utumie vitu vya maana. Utumie vitu ambavyo ni lazima, sio vya kujilinganisha. Ukaseme sina nauli. We huna moyo wa kuwa pamoja nasi, huna moyo. Huna moyo wa ibada, huna moyo wa ibada. Kama sasa una tulishanunua vingi sisi kwetu, kuwa na rice cooker, kuwa na pressure cooker, kuwa na gesi, kuwa na nini, mitungi ya gesi, kupika kwa vitu vya kitaalamu ni moja ya mafundisho tunayosema lazima tuende huko. Unafika kwenye kongamano kama hili, huna nauli, uza chochote kile, uza chochote kile, uza chochote. Ila unayekuwa huna cha kuuza, huna cha kuuza, huna hela mfukoni, mimi nikwambie wewe sio sehemu ya Kikosi Kazi. Na moja ya eneo ambalo utaligusa awamu hii ni tunagusa, tunakumbushana falsafa ya mtu awezaye kuwa Kikosi Kazi, awezaye kuwa Kikosi Kazi ni mtu ambaye anaweza kaenda mji wowote na mahali popote na akastawi. Ni mtu anayeweza kuishi mahali popote wanapoishi watu na akastawi kuliko walioko hapo, ama kwa kiwango ambacho maisha yake yanatoshelezwa, akastawi.
Sasa unafuatia mafundisho ya Kikosi Kazi. Kikosi Kazi kipi? Kikosi Kazi cha Injili kipi? Cha kama cha wale akina Abeli wachafu hawaogi hata kuoga. Tunawaonya hilo jina Kikosi Kazi kwa sababu wanachoangalia tu kwamba hamjasajili moja kwa moja serikalini, hamna cha kutufanya. Lakini Kikosi Kazi hao ambao hawaogi hao hawaogi, kuna watoto fulani Kahama nimewaonya mara kadhaa, wabaki na hiyo wanayoitwa Sauti ya Injili, sio Kikosi Kazi cha Injili. Kikosi Kazi cha Injili cha kwanza kabisa ni muonekano, ni usafi wa nje, nje na ndani, nguo za nje, nguo za ndani, hali ya nje, maneno ya nje, mambo ya vitu, kila kitu. Sisi kwetu tunaamini kwenye utakatifu na haki na usafi kuliko kuishi. Unaweza ukawa umefananisha, unafuatia mafundisho ya Kikosi Kazi gani? Ya kina Abeli wale wakama, wale vijana kama. Sababu walishakuja huko kwenye kongamano wakaona tunavaa majoo, tunavaa mabuti, na wenyewe sasa wakawa wanavaa tu mabuti, utafikiri tuwavuta bangi na tusuruali, utafikiri chafu kama na waongelea, wajirekebishe tu, wajirekebishe, kwa sababu sisi kwetu ni yeyote unayebadilika tunakuona ni rafiki, ni mtu. Kwa hiyo nikusi, kama unafuatilia mafundisho ya Kikosi Kazi, neno sina hela ni haramu. Neno sina hela, kwa nini usiwe na hela? Alafu pia tukisha kuwa na hela na kazi zimenoga, sema kipindi cha Christmas ni kipindi cha kupata hela na mwaka mpya. Sisi kipindi chote, kwa sababu tunafanya kazi kufa na kupona, kipindi chote ni cha kupata pesa, cha kufanya kazi, kwa sababu sisi hatutafuti pesa, sisi tunafanya kazi. Kazi ndio zinazalisha pesa. Alafu pia tukisha kuzipata hatuoni shida kuziharibu kwa ajili ya kufanyia ibada, sio kwenda kumpa mtu, sio kutoa michango, kwa ajili ya kufanyia ibada, kufanyia ibada. Tunanunua chakula, tulikwambia mchango wa chakula kima cha chini ni 20,000. Nishakwambia sio zinatoshaga hizo, ni kipimo tu, ni kipimo cha userious ulio nao, kwa sababu kuna watu ambao wanatoa milioni 1, wanatoa milioni 1.5, milioni 2, mwingine 300,000, mwingine 100,000, mwingine 500. Wewe 20,000 sio kwamba zinatoshaga. Hiyo 20,000 yako inatosha kula siku 10, siku 12, siku 5, siku 7, haitoshi. Lakini tunakula sana unashiba. Sasa tena sisi hapa lazima ushibe wali nyama. Lazima ushibe, lazima ushibe, kwa sababu hatuna matumizi mengine ya pesa. Hatuna pesa tunazotoa za jimbo, za askofu, za mwangalizi wala za mchungaji. Sisi zote ni kwa ajili ya kufurahi katika Bwana. Yeyote unayetaka kumpa unampa kwa furaha ya moyo na kwa hiari yako. Mimi nikwambie hivi, njoo kwenye kongamano la kifamilia kuanzia tarehe 24. Kiujumla wengi najua watafika tarehe 20, tarehe 18, tarehe 19, lakini kuanzia tarehe 24 tunaanza rasmi mpaka tarehe 2, mpaka tarehe 3, I mean, mpaka tarehe 3 Jumapili. Tunamaliza mwaka na Bwana, tunaanza na mwaka, tunaanza na mwaka na Bwana, tunamaliza kwa sherehe za ushindi. Mpendwa, ukiangalia tu mionekano wetu, maisha yetu, kula kwetu, kulala kwetu, kuongea kwetu, tumemaliza kwa ushindi sana. Tumemaliza kwa ushindi sana, kwa ushindi sana, kwa ushindi sana. Kwa ushindi sana, tumemaliza kwa ushindi sana. Kwa ushindi sana. Kwa hiyo tuna uhakika tu sana, tuna uhakika sana kwamba tunamaliza mwaka kwa vicheko. Tunamaliza mwaka kwa vicheko. Yaani hapa najua tutacheka sana, tutacheka. Najua tutacheka sana, yani kutakuwa tuna watu wa kucheka. Huyu anasema mimi nilikuwa siwezi hiki, mimi nilikuwa hapa nashindwa, mimi nilikuwa dhaifu hapa, mimi nilikuwa nalala njaa, mimi nilikuwa nakula mlo mmoja, lakini sasa chakula ni uhakika, nilikuwa nalalia vitu vichafu, sasa nalalia mali safi, nilikuwa naishi kwa kuungaunga, sasa kila kitu. Yaani nahisi kutakuwa na stori za vicheko, ni mwendo wa kucheka, mwendo wa kufurahi, mwendo wa kuona uwezo wa Mungu unavyoweza kubadilisha aina yote ya maisha ya mtu aliye vyo vyote. Mi meno nilikuwa natoa kila mara, mi macho nilikuwa natumia miwani, mimi miguu ilikuwa inawaka moto, mimi tumbo lilikuwa ni vidonda vya tumbo. Hakuna maombezi, hakuna cha dawa.
Sehemu kubwa wote wametoka kwenye hiyo shida kwa ibada, ibada za kuanza saa 5 asubuhi mpaka saa 5 saa 6 usiku, non stop. Non stop, zimejaa mifungo kwa kila namna, lakini kwa hiari yako mwenyewe, kwa hiari kulingana na utamu unaokuwepo hapo. Naamini sana, naamini vijisababu vya wale wanaosema sina nauli, yani hivyo usiongee kabisa, sina nauli, biashara na kazi itaharibika, nitapata hasara. Si utapata hasara, si tuna uwezo wa kuharibu kila kitu kwa ajili ya ibada. Kinaharibika kila kitu. Siku moja niko hapo nilikuwa naambia kijana kwamba unaweza ukafika nyumbani ukakuta kila kitu, pikipiki uliyokuwa nayo bosi amenyang'anya kazi, akapigiwa simu hapa hapa kwamba pikipiki alikuwa nayo alimpa mtu dai yake imeibiwa. Bado akasema hatuoni shida. Alipofika kule kaenda kulia kushoto, kazi karundi konyoka. Baada ya wiki moja tu mbili, anasema ni kama yani utafikiri sikuibiwa, ni shida tu kwa ajili ya yule ambaye alikuwa mwenye, lakini kila kitu kinakwenda sawa sawa, sababu sisi kazi karundi konyoka. Sasa kazi zitaharibika, kazi itaharibika, sio zitaharibika, zinakufa kabisa. Tunaanza moja na Yesu, moja na ibada. Kawaulize waliosema tunapoteza muda mwingi kwenda kwenye makongamano, kaangalie maisha yao, kama wana hali hizi tulizo nazo hizi, kama wana hali ambazo vijana waliokuja juzi tu wana mwaka mmoja, kama wana hali hizi tulizo nazo hizi, kawaangalie. Wanyakyusa wanasema ni kuitunila kapiki, wanajikunia kamti, wamechoka hao. Choka, wamekongoroka tu, mambo tu unakuta tu ni majipu majipu tu na mambo mengi chungu nzima, magonjwa ya kila namna, shida za kila namna zimekaa. Kumcha Bwana, kwenda kwenye unaongea ibada, unaongea za kiassemblies, unaongea ibada gani? Unaongea ibada za kwenda kukamwana michango na kwenda kuchumbiana, za kwenda kuona nani mchumbie michango tangu siku ya kwanza, vikapu vya sadaka kinawekwa, kinatolewa, kinawekwa, mara sadaka. Yani mahubiri yoyote akishaanza ni mahubiri ya kutoa sadaka, kumgusa Bwana, kubarikiwa, unaongea hizo ndo ibada hizo ndo ibada. Tuna ibada haihitaji pesa. Hata sadaka unaweza ukashangaa ibada zimefanyika siku 10, sadaka imetolewa mara 3, mara 4, mara 2, mara 1. Yani tunaamini kumtaja Mungu kwa masaa mengi, kwa muda mrefu, na kutaja moyo wa mtu, dhambi ya mtu, mateso ya mtu, maumivu ya mtu, afanye nini atoke pale, sio aombewe nini, vya kuombewa magumashi, afanye nini, aombeje, aishije kwa Mungu atoke pale. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akusaidie sana. Tarehe 24 Krismasi, nimalizie hii. Na mwingine unaweza kaja ukaanza Krismasi, sikukuu. Sikukuu za kipagani ni za wapagani. Wewe ushawahi kuona Mungu anatukuzwa kwenye hiyo sikukuu? Si ni malaya wanatoka gesti moja kwenda gesti nyingine, walevi wanatoka kilabu kimoja kwenda kingine, baa moja kwenda baa nyingine. Ushawahi kuona Mungu ametukuzwa kwa ajili ya sikukuu hiyo? Sikukuu ya mcha Mungu ni siku ya kumkiri Kristo. Mwimba tenzi anasema ni sikukuu siku ile ya kumkiri Kristo. Kila tunapokiri Yesu kwetu ni sikukuu. Hiyo ya kipagani hiyo, mnaenda kubembea bembea tu na kutamani wanaume, kutamani wanawake, ni umalaya tu na ndio sikukuu, ndio maana ya sikukuu hiyo. Ndio maana ya sikukuu hiyo. Sisi hiyo tulishaachana nayo kitambo. Hakuna la tarehe 1, hakuna la tarehe 25, hakuna la 7/7, hakuna la nini la nini la nini la nini la ya Pasaka. Sisi kila siku kwetu ni Pasaka, kila siku kwetu ni tarehe 1, kila siku kwetu ni Krismasi, kila siku kwetu ni sikukuu. Na Yesu huyu na ibada hizi. Sema mimi sikukuu ni sikukuu nitapika miwali. Ni pagani wewe. Ni pagani kabisa, ni pagani sana wewe, ni pagani sana wewe. Ni pagani sana. Sikukuu ni miwali. Furaha yako ni miwali, furaha yako ni ibada, furaha ni Yesu. Nimeongea mengi sana, nimeongea mengi. Mungu akubariki. Mungu akuwezeshe sana. Mungu akuwezeshe sana kongamano hili. Njoo uje ule raha, tumalize kwa kusikia raha. Tuanze mwaka kwa raha nyingi, raha nyingi. Zile siku mbili za mwisho wa kongamano ambazo tuna mwanzo wa mwaka, tatu za mwanzo wa mwaka, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, za kufungua mwaka na kufanya mwaka mzima ujao. Utacheka, sio kama manabii wanavyokuambia, tunakupa kanuni za namna gani uweze kuishi, namna gani uweze kuomba, namna gani uweze kuwa mbele za Mungu.
Hutajua mwaka umeishaje. Mimi hapa tukiniambia huu ni mwezi wa pili wa mwaka 2020 nitakwambia sawa tu, kwa sababu sijui hata umeishaje. Lakini sio mimi, na vijana chungu nzima hawajui siku zimeenda wapi. Wingi wa raha umemeza tarehe tulizokuwa tunazingoja kwa hamu, tarehe ipi? Na Mungu akubariki mtu wa Mungu, hayawezi kuisha. Nitakurudia tena. Ukitaka kutuma pesa kwa ajili ya chakula na kujisajili, tujue ni nani, uko wapi. Namba za simu ni hii ifuatayo: 0769 01 51 64, 0769 01 51 64 na 0655 43 66 03, 0655 43 66 03. Zote jina ni Salome Mwampeta, ndivyo inasoma. Salome Mwampeta ni yule mama wokovu. Kwa hiyo itategemea moyo wako koje. Tuma jina lako, tuma na hiyo huo mchango wako kwa namba hizo. Andika mimi ni nani, niko wapi, nitakuweko kwenye kongamano la kifamilia. Hata kama hauta mpango wa kuwa familia ya kikosi kazi, unataka tuje uone tulivyo na raha, tulivyo na raha, na wewe ukaambukiza ukaanze kuishi pengine uliko. Mungu akubariki.